Haleluya. Maana hakutamani kuweka ufalme udhaifu uliopungukiwa na jambo lolote hapo mbeleni. Haleluya. Kwa kujikumbusha wewe na mimi tunaingia tena ni Mwanzo sura ya kwanza. Haleluya. Mstari wa kwanza huwa tulisema. Haleluya. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, giza lilikuwa limefunika vilindi vya uso wa dunia. Haleluya. Na Roho wa Bwana alikuwa anaelea kwenye vilindi vya nini? Vya maji. Haleluya. Bwana asifiwe. In the beginning God created the heavens and the earth, but the earth was empty and void. Darkness covered the surface of the deep, and the Spirit of the Lord was hovering over the waters. Then God said, let there be light, and there was light. Hallelujah. Na Bwana akasema, na iwe nuru, nayo nuru ikawa. Hallelujah. Ikatenga, ikaleta mtengamano katika giza na nuru. Hallelujah. Bwana asifiwe. Na maandiko yanasema na Bwana Mungu akaona ya kwamba nuru imependeza. Kwa namna nyingine, ye mwenyewe alikuwa anafanya monitoring and evaluation. Yanakuwa na anakagua na hallelujah, anaridhika, nayo nuru ikawa imependeza. Haleluya. Kukawa asubuhi, kukawa jioni, siku ya kwanza. Haleluya. Na Bwana akasema, na liwe anga, haleluya, katikati ya maji, litenganishe maji ya juu na maji ya chini. Haleluya. Nayo anga ikawa. Haleluya. Bwana asifiwe. Akaita anga mbingu. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana akasema, yale maji yaliyoko chini ya anga yakusanyike mahali pamoja. Kwa nini? Ili mahali pakavu paonekane. Hallelujah. That was the first discovery of the place where the kingdom was going to be established, extended, the colony. Hallelujah. Biblia inasema na ikawa hivyo, na yale maji chini ya anga au mbingu kama alivyoita, haleluya, yakakusanyika mahali pamoja, na akaita mkusanyiko wa maji bahari. Haleluya. Na pale mahali pakavu akapaita nchi. And God said, let there be a firmament from within the waters to divide the waters above from the waters below. And it was so. And God created the firmament and divided the waters above from the waters below. And God said, let the waters, and he called the firmament heaven. And he said, let the water that is up below the firmament gather in one place. And the Bible says, and it was so. And he called the gathering of the waters sea or ocean. And he also called the dry land earth. Bwana asifiwe. Hallelujah. Akaigeukia ardhi baada ya kuridhika kwamba hili nalo limependeza. Hallelujah. Kukawa vile vile asubuhi, kukawa jioni. Bwana asifiwe. Lakini Biblia inasema na Mungu akasemaje? Akasema sasa ardhi itoe majani, hallelujah, na miti izaao matunda ya jinsia yake, hallelujah, yatoke kutoka ardhini. And God said, let the vegetation come from within the earth, and every seed bearing plant to come forth.
And it was so, ikawa hivyo, akaridhika. Hallelujah. Akaridhika. Hallelujah. Akageuka tena akaiangalia anga ile au mbingu kama alivyoiita wakati huu, akasema na pawe mianga kutoka katika anga itenganishe katika usiku na mchana. Hallelujah. Ikatawale dunia. Hallelujah. Akatengeneza mianga mikubwa miwili, mianga miwili, mdogo akauita nini? Mwezi. Mkubwa akaita nini? Jua. Na pia akaongeza nyota zikawe ishara. Hallelujah. Siku, miaka. Hallelujah. Hapo usipoelewa unaweza kubaki na maisha ya kufukuzana na nyota. Aliyebeba nyota yangu rudisha. Nani kabeba nyota yako? Inategemea we ni wa ufalme au ni wa upande mwingine. Wale wa ufalme wanalindwa na mamlaka ya ukifalme. Hallelujah. Wale waliozaliwa mara ya pili, wale ambao Kristo yuko ndani yao, hakuna jambo la kuibiwa kwao, wala sio nyota. Wale hawataishi maisha ya kufukuzia nyota. Hiyo sio kazi ya watu wa kifalme. Hallelujah. Ya kutembea kwa mganga hadi mganga, kwa masoma nyota hadi wasoma nyota, kwa manabii hadi manabii, kuuliza uliza sijui nani kabeba nyota yangu, kaondoka na nyota yangu. Mwambie acha hiyo. Hiyo sio kazi ya watu wa ufalme. Watu wa ufalme ni watu wenye mamlaka, wanaishi kwenye mamlaka ya kifalme na sheria ya kifalme inakuwa juu yao. I don't know, I'm talking to somebody here. Hallelujah. Unielewe vizuri, sisemi kwamba watu hawateseki, hawarogeki. Hallelujah. Inategemea sasa ni kina nani. Hallelujah. Ni kina nani hasa wasiojielewa, hasa wasioelewa nafasi yao katika dunia hii. Hallelujah. Kristo hakuja kama mapambo kwenye dunia hii ijulikane kwamba sasa tunaye mwana wa Mungu, alikuwa huko juu, sasa tunaye yuko hapa hapa. Ni zaidi ya hiyo. Haleluya. Ni zaidi ya, alikuja kutimiza jambo moja, ni kuleta mamlaka na uweza na utawala, haleluya, kwa watu wa ufalme, ili wasiwe watu wa kawaida, wawe watu wenye nguvu, wawe watu wenye mamlaka, wawe watu wa kutawala kama mpango wa awali wa Mungu ulivyokuwa. Haleluya. Hakukusudia kuwa na watu wadhaifu. Haleluya. Hakukusudia na hakutamani kuona kiumbe chake kikiwa dhaifu. Ndio maana alihakikisha kila kitu kinakaa mahali pake. Haleluya. Bwana Mungu anajua yeye ndiye mfalme tunayemzungumzia. Haleluya. Na yeye ndiyo muumba wa mbingu na nchi. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo anapoanza kuwekeza kwenye nchi, alijua hiyo nchi ni kama mahali ka ukoloni ambapo ata extend mamlaka zake, atawekeza mamlaka zake. Wale watu watakaoishi pale wataishi kwa kibali chake, wataishi kwa mwongozo wake, wataishi kwa msaada wake, wataishi kwa kuita kwa jina lake, wakiita naye anaitika. Haleluya. Kama nilivyokuambia yaliyoandika katika Yeremia sura ya 3 mstari wa 33, anasema niite nami nitaitika. Bwana anatuweka mahali ambapo Akiitwa anasikia watu wangu wameniita, naye anaitika. Haleluya, naye anaitika. Haleluya, Bwana asifiwe. Haleluya. Ndio maana tena katika maandiko kupitia mtumishi wa Mungu Ezekieli hiyo 37 ukisoma hapo chini anasema, nirejeeni mimi nami nitawarejea, nyinyi mtakuwa watu wangu na mimi nitakuwa Mungu wenu. Haleluya. Mtaniita na mimi nitaitika. Haleluya. Hiyo ndio kitu Bwana alitaka, watu ambayo wana mahusiano ya karibu na Mungu wao, watu ambao wanamtambua Mungu wao, watu ambao wanamheshimu Mungu wao, wakimuita hachelewi, anaitika, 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 anaitika. Haleluya. Sio kutafuta msaada wa wachawi na Mungu kisa ati Mungu amechelewa. Haleluya. Mungu amechelewa kutubariki, ngoja tuingie njia nyingine. Hapana, sio hivyo. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Leo naongeza kidogo, naongea kipengele kinaitwa Kingdom Authority, mamlaka ya kifalme. Haleluya. Walking under kingdom authority, kutembea katika mamlaka ya kifalme. Haleluya. Bwana asifiwe. Hebu sema kutembea chini ya mamlaka ya kifalme. Ongeza sauti, rudia tena, sema kutembea chini ya mamlaka ya kifalme. Haleluya. Bwana asifiwe. Kabla sijakuja huko na kusoma hii maandiko ya kitabu cha Luka, haleluya, nikawarusha kama nilivyowarusha Jumapili, tukaenda moja kwa moja kwenye mstari wa 26, si ndio? Akasema sasa na tumfanye mwanadamu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Hiyo tu inatosha kukwambia Mungu alikuwa anatengeneza nchi ya namna gani na waikalie watu wa namna gani. Haleluya. Haleluya. Watu wa namna gani na nchi ya namna gani. Haleluya. Hapo hapo itakuonyesha kwamba katika fikra zake alikuwa anatengeneza nchi itakayofanana na ufalme wake. That's what a colony is. Bwana asifiwe. Haleluya. Ambayo itakuwa na tamaduni kama za mbinguni. Haleluya. Watu hawatasema hili wanafanya lingine. Haleluya. Ile neno iliyosema mtawatambua kwa matunda yao, hapo ndipo itafanya kazi. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Wangapi umesoma hiyo? Anasema na mtawatambua kwa matunda yao. Haleluya. Watu wa ufalme wana matunda yao. Haleluya. Bwana asifiwe. Matunda ya kifalme. Haleluya. Na Biblia inasema na ufalme wa mbinguni sio tu kunywa na kula. Haleluya. Bali ni furaha, mamlaka, amani. Haleluya. Na kadhalika. Akasema na tumfanye mwanadamu kwa sura yetu na kwa mfano wani na kwa mfano wetu, wakatawale. Bwana asifiwe. Wakatawale kwa mamlaka gani? Kwa mamlaka gani? Haleluya. Wakatawale. Haleluya. Hawawezi tawala kama hawatapewa mamlaka. Bwana asifiwe. Haleluya. Tena hiyo ikadhibitishwa Katika mstari wa 28, si ndio? Na Mungu akawabarikia, na Mungu akasema zaeni mkaongezeke. Haleluya. Kwa namna nyingine, ile nchi baada ya kuumba, Mungu aliweka raia wawili tu. Haleluya. Hebu sema aliweka raia wawili. Lakini alikusudia hawa raia wawili wataongeza ule ufalme. Bwana asifiwe. Na watajiongeza na kusambaa kila mahali. Haleluya. Bwana asifiwe. Shebele, kwa nini mnasema Mungu aliweka raia wawili? Haleluya. Kweli hiyo tunaipata katika sura ya pili, si ndio? Na Mungu akawa amemaliza kazi yake ya nini? Ya uumbaji, si ndio? Na siku ya saba akapumzika kutoka kwenye kazi yake, na akaifanya ile siku ikawa siku takatifu ambayo wewe na mimi tufanye kazi iwe ni siku ya Mungu, si ndio? Biblia nasema na basi ikaja kutokea kwamba hapa duniani bado hapajakuwa na umande wala mvua hapajanyeshewa. Haleluya. Mungu hajaruhusu mvua wala umande. Haleluya. Na bado hapajakuwa na binadamu yoyote wa kuifanya kazi au wa kulima au wa kuifanyia kazi ile ardhi. Haleluya. Lakini maji yalikuwa yanamiminika kutoka kwenye mito. Haleluya. Mito aina tatu hapo ikimwagilia ile nini? Ikimwagilia ardhi. Haleluya. Na Mungu akawa ametengeneza bustani. Akachukua ardhi, Biblia inasema kutoka ardhini akamtengeneza mtu akamwita Adamu, akamweka pale bustani. Bwana asifiwe. Maana ikawa bustani ile ikawa ndio sehemu ya kwanza ya kifalme ambayo Mungu ameiweka ili yule binadamu aanzie pale. Yule alimwambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze dunia na kuitiisha. Ilianzia bustani, si ndio? Haleluya. Kwanza akakaa peke yake mahali pale akiwa amepewa masharti ya kimungu. Haleluya. Ya kumweka sawa sawa aendelee kuishi kwa amani na kila kitu. Haleluya. Mungu hakupungukiwa na kitu kwenye hiyo bustani. Bwana asifiwe. Kila kitu anachohitaji mwanadamu kilikuwa pale. Haleluya. Baadaye akaona sio vyema huyu binadamu kuendelea kuwa peke yake. Bwana asifiwe. Tunajua maandiko hayo. Ndipo vile vile akamtia usingizini yule baba mtu. Bwana asifiwe. Akafungua sehemu ya ubavu, akachomoa ubavu, akamtengenezea mwanamume, akamleta. Haleluya. Adamu alipoona akasema, bone of my bone, flesh of my flesh. Mfupa juu ya mfupa wangu, ngozi sijui ni ngozi au nyama juu ya manyama yangu. Mwenyewe akasema ataitwa nani? Mwanamke. Haleluya. Bwana asifiwe. Na maisha yakaongezeka kuwa matamu, wakawa watu wawili pale bustani. Haleluya. Wasipungukiwe na kitu. Bwana asifiwe. Maana anaposema, tukirudi kwenye 28, alipowaambia kwamba zaeni mkaongezeke, mkaitishe dunia, mkatawale juu ya samaki wa baharini na juu ya ndege wa angani na chochote kile mtambapo mkatawale. Haleluya. Kwa kizungu lile neno linasema have dominion, maana muwe na mamlaka. Haleluya. Have dominion over all, yani muwe na mamlaka juu ya yote. Bwana asifiwe. Wenzangu watanielewesha vizuri, watanielewa vizuri nikianza kuzungumzia ni mambo gani ya muhimu manne au matano ambayo yanamfanya binadamu kuwa na uwezo wa kutawala na kumiliki. Haleluya. Ndio maana Mungu lazima atubariki sisi kama kanisa na watu wake ili tukamilike katika kutawala na kuitiisha dunia. Kuna mambo mengine hayaendi kama mambo hayajakaa pake. Haleluya. Ndio maana Mungu alianza kuhakikisha kwamba pale kwenye ile dunia, haleluya, ile ardhi pakawa na maji. Bwana asifiwe. Mahitaji manne ya muhimu ya binadamu. Bwana asifiwe. Haleluya. Maji, chakula, Bwana asifiwe, shelter, hifadhi au makazi au nini. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana akahakikisha yote yapo pale. Haleluya.
Na hawa watu kweli wanaweza wakawa watu wenye nguvu wasipojichanganya, maana Mungu alihakikisha kwamba hata asili, mnahitaji malighafi ya kiuchumi, vyote viko pale vya kuboresha uchumi wao. Haleluya. Bwana asifiwe. Madini yalikuwepo kwenye mito ile, mito mitatu Biblia inasema, na hiyo mito imejaa alimasi na vitu kama hivyo. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunaangalia maji yanamwagilia mito, maana mwenye akili sana pale sio lazima aletewe jembe, anaenda tafuta jembe, anaanza kujilima mwenyewe, tayari uchumi unaenda. Haleluya. Hiyo ni kilimo, si ndio? Kule migodini inaendelea. Haleluya. Maana madini yamo. Kwa hiyo ukufanya migodi ilikuwa ni kitu cha kawaida. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kila kitu, matunda niyo hayo yako humo. Kama ni viwanda vya juice vingeanzia hapo hapo. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Badala ya kununua matunda juice sijui kutoka Afrika Kusini, mengine majuisi yanatoka Uarabuni, hata ujui hao waliopakia walinawa mikono hawajanawa, wanafanya vimekuja vimefungiwa. Haleluya. Sisi tunapokea tu na kunywa. Unakunywa baada ya mwezi mmoja mnaenda kupima, mnakuta mijusi imejaa tumboni. Mijusi nini zile? Hizi zinatembea hivi. Minyoo. Haleluya. Iko kibao tumboni. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndio watu wakiingiliwa na uvivu, magonjwa ya namna hiyo hayakosekani. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Lakini unakuta ya kwamba hayo matunda yanatengenezwa pale pale, majuisi yanakamuliwa pale pale, wenyewe wanakamua. Halo, wanakula wenyewe, wamepunguliwa na nini? Mboga za majani zinalimwa hapo hapo, bustani ndio hiyo, mboga za majani ziko. Kitu gani Mungu hakuweka ambacho binadamu hitaji cha kumpa nguvu na uwezo wa kuishi? Haleluya. Bwana asifiwe. Mavazi tu ndio hayakuwa ya muhimu, maana hayakuwa, yani walikuwa hawa watu very ignorant, yani walikuwa hawajui chochote, hawajitambui, hawana nguo, hawana nini. Haleluya. Mungu aliwaweka namna hiyo ili wasipasiwe na kitu cha kuwashushia ujasiri wa kutawala. Leo hii mtu akikosa tu kaviatu na kasuruali tayari hawezi enda kanisani, hana ujasiri. Haleluya. Nitaendaje sina viatu? Nitaendaje sina nguo? Nitaendaje? Ndio maana Hawa aliwapiga upofu kabisa. Haleluya. Ili mambo yaende. Mungu ni mwema, hakuna jambo mbaya kwake. Haleluya. Alikuwa anatengeneza ufalme wenye nguvu. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni baada ya makosa ya Adamu na Hawa, kama nilivyosema, ndio yalituingiza matatani. Haleluya. Lakini isitoshe mpango wa Mungu haukuharibika kwa sababu ya makosa ya Adamu. Haleluya. Mpango wa Mungu uliendelea. Ndio chanzo cha kumtuma mwanae sasa aje kuyarekebisha yale makosa ya Adamu yale. Haleluya. Zile laana ambazo wengine tunazaliwa nazo kabla ya kuokoka. Haleluya. Wanaziita ati Adamic curses, laana za Adamu. Haleluya. Kutokana na makosa ya Adamu. Bwana asifiwe. Kupitia Yesu ikafutwa yote ile. Haleluya. Na Biblia ikasema, na Bwana aliupenda ulimwengu kiasi cha kwamba alimtuma mwanae ili yoyote yule amwaminie asifanye nini? Asiangamie, bali awe na uzima wa milele. Hiyo ni mpango wa Mungu. Haleluya. Akatuletea ufalme. Sasa Kingdom Authority, hebu sema mamlaka ya kifalme. Haraka sana ingia kwenye kitabu cha Luka sura ya 10 na mstari wa 9. Mtu mmoja anisomee hapo mara moja. Ni vizuri mwingine akisoma pia, kichelewa na shambulia. Luka sura ya 10 mstari wa 19. Ongeza sauti kidogo kwa ajili ya Kiswahili, maana hizi Biblia zangu ni za Kizungu hizi. Luka sura ya 10. Tuna Biblia?
Luka sura ya 10 na mstari wa 19.
Ndio. Ndio.
Tazama, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka
Tazama nimewapa mamlaka ya kukanyanga nyoka na nini?
na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wazuru.
Aha. Ndio.
Mstari wa 20. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni.
Haleluya. Bali msifurahi kwa kuwa mapepo yanawatii, furahini kwa sababu majina yameandikwa mbinguni. Haleluya. Majina yenu yameandikwa mbinguni. Lakini Yesu anasema nimewapa mamlaka. Haleluya. Nimewapa uweza. Bwana asifiwe. Nimewapa nguvu za kukanyanga nyoka na inge. Haleluya. Yaani sio hapo tu, lakini ya kukutana na kila aina ya mabaya na si asifanikiwe kufanya lolote lile. Haleluya. Yesu anasema nimewapa mamlaka. Haleluya. Hebu muulize jirani yako, muulize, mwambie, je, unayatambua mamlaka ambayo Yesu Kristo ametupa? Hiyo sauti ni kidogo, watu 40,000. Rudia tena, muulize, mwangalie surani, je, unatambua mamlaka uliopewa na Kristo? Haleluya. Hiyo ni mamlaka ya kifalme, ni uweza. Haleluya. Bwana asifiwe. Yaani neno authority maana yake mamlaka. Bwana asifiwe. Hata kwenye maisha ya kawaida hilo neno mamlaka lipo. Haleluya. Hata sisi tuliokaa chini ya kivuli cha kanisa hili leo tumeishi chini ya mamlaka, si ndio? Kweli sio kweli? Haleluya. Mamlaka ndio inaona iko mbele kule, si ndio? Huwezi fanya chochote bila kuambiwa, bila kupewa ruhusa, si ndio? Lazima utambue mamlaka, uheshimu mamlaka na ufuate utaratibu ambao umepangwa, si ndio? Hiyo inaitwa nini? Mamlaka. Haleluya. Kwa hiyo Yesu kuja kama mfalme alileta mamlaka kwa wale watu wa ufalme, wale wanaopokea ufalme. Hapo mwanzoni tulisoma neno likasema, amini amini nawaambieni, hakuna mwanadamu atakayeingia katika ufalme kama hajazaliwa mara ya pili, kuzaliwa kwa Roho na kwa moto. Hallelujah. Verily, verily, I say unto you, unless a man is born again by the Holy Ghost and by fire, he can never see the kingdom of God. Hallelujah. He can never enter. Kwa hiyo hatua ya kwanza ya kuingia katika ufalme ni kuokoka. Hallelujah. Wale ambao hawajaokoka ndio wanaibiwa nyota. Hallelujah. Ndio wanafanyiwa hivyo vitu ambao watu wanakimbizia, wanakimbia huku, wanabebeshwa vitu ili sijui kurudisha manyota kule. Hakuna njia ingine zaidi ya kuokoka mara ya pili. Haleluya. Kumkaribisha yeye atawale ndani yake, ule ufalme uje ndani yako. Haleluya. Maana akasema na huo ufalme uko katikati yenu, and that kingdom is already among you. Ni swala la kutambua ufalme. Haleluya. Hakuna njia zaidi yake Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe. Yeye akaja hapa duniani ili sisi ambao tunampokea, sisi ambao tumeokoka, tupewe mamlaka.
Tupewe uwezo. Hallelujah. Bwana asifiwe. Na masuala ya mamlaka, kingdom authority. Bwana asifiwe. Ili uwe na mamlaka ndani ya ufalme, lazima uwe raia ya ufalme. Hallelujah. Huwezi kuonja utamu wa mamlaka kama bado wewe sio raia wa ufalme. Hallelujah. Are we together? Acha ile watu wanasema na mimi nimeenda kanisani, nimejiunga na Wakristo. Unaweza ukajiunga na dini, unaweza ukajiunga na Wakristo, unaweza ukajiunga na vikundi vya maombi, lakini hauwezi kujiunga na ufalme. Ufalme hatujiungi. You need to be a citizen. Hallelujah. Lazima uwe na raia. Maana raia, yani raia ni mtu ambaye kizazi chake, lineage inaanzia hapo kwenye nchi hiyo. Hallelujah. Tuko pamoja? Hallelujah. Bwana asifiwe. Tofauti ya mimi na wewe ni kwamba wewe, yani masharti unaishi nayo ni mepesi sana kuliko mimi niliyotoka nje. Hallelujah. Yani kwangu mimi, yani ni mlolongo, kuna mambo lazima niyafuate. Hallelujah. Hata ninapoongea Kiswahili ninaongea, lakini kuna lazima nifuate mkondo fulani wa kuja kutambulika kama mojawapo. Hallelujah. Usipofanya hivyo haiwezekani. Unajua siwezi kujiunga ati nimejiunga leo na mimi ni Mtanzania. Unajiunga namna gani? Haiwezekani. Lazima uwe raia. Hallelujah. Na hiyo ndio tatizo la walokole wengi, maana hawajui kwamba lazima wazaliwe mara ya pili. Wanaona ni kujisikia tu kujiunga. Bwana asifiwe. Nilikuwa nadhani msikitini, lakini leo nimejisikia nijiunge na mimi. Tumejiunga. Wewe utaacha kufukuzia nyota, wewe utakuwa unafukuzia nyota, utaibiwa nyota, maana ile mamlaka ya kifalme bado haiko juu yako. Hallelujah. Haiko juu yako. I don't know, I'm talking to somebody. Hallelujah. Biblia inasema, and those who received him and believed him, he gave them power to be called the sons of God. Lazima kwanza ufanywe kuwa mwana. Mwana. Uraia unaanzia na mwana. Hallelujah. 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 Bwana asifiwe. Ukiitwa mwana wa Mungu, that's the greatest privilege you can be given ever. Hiyo ni nafasi ya kujivunia ambayo unaweza kuwa nayo kwenye maisha yako, kuitwa mwana wa Mungu. Haleluya. Maana kuna privileges, kuna vitu vinakuja na kuwa mwana. Haleluya. Aliwapa uweza, aliwapa mamlaka, haleluya, ya kuitwa wana. Kuwa mwana ni uwezo, haleluya, ambao unatoka kwenye ufalme. Aliwapa uwezo wa kuitwa mwana wa Mungu. Haleluya. Na neno linasema sasa, miujiza ni mkate wa watoto wa nyumbani. And miracles are children's bread. Hallelujah. Hallelujah. Ukitambua wewe ni raia, hautakimbia huku na kule kutafuta muujiza. Utatulia mahali pale ukimwomba Baba yako wa mbinguni. Haleluya. Huo muujiza utakukuta hapo, hiyo breakthrough itakuja hapo. Haleluya. Maana wewe tayari unayo haki. You have the rights. You have the rights. Hata shetani anawaogopa watu wanaojua haki yao. Haleluya. Haleluya. Kwetu kule nyumbani kuna kawimbo tunaimbanga. Unataka kukajua kanaendaje?
Utakata ulimi. Haleluya. Maana ni kazito kidogo. Naweza wewe? Wose aba mpokelele awapele maka ya kuba wana. Kumbe kama hata Kiswahili. Jamani. Wewe hujui? Hey. Wote wane na mteni. Unaona, wote waliompokea aliwapa uweza wa kuwa wana. Sema kuwa wana. Oh, kuwa wana. Kuwa wana, kuwa wana. Oh, kuwa wana. Walipewa mamlaka, walipewa uweza. You need to be a son. You need to be born again. Lazima uzaliwe. Yesu azaliwe ndani yako. Hallelujah. Huo ni ufalme unayoingia, na Yesu akiingia ndani yako anaingia na mamlaka mazima mazima. Yesu haingii nusu nusu. Haleluya. Anasema tazama, nimesimama mlangoni, ninagonga, atakayefungua nitaingia. Haleluya. Hapo ndio nakaribisha ufalme. Unaweza ukakaa kwenye kanisa hata miaka 50 ukipiga vinanda viatu vinini hivi, kila nyimbo unaijua, unashangilia. Kama hajaingia Yesu we bado. Haleluya. Lazima kwanza aingie. Haleluya. Akishaingia na kukaa sawa sawa ndani yako, ule ufalme ukawa, maana anasema huo ufalme tayari uko ndani yenu. And that kingdom is in you. Kumbe ufalme unatakiwa kae ndani. Maana ukikaa ndani, mamlaka ya ufalme, uweza wa kifalme unakuwa ndani. Ndio maana Yesu alikuwa akijaa uweza wa kifalme, akisema mimi sio wa dunia hii, ingawa natembea kwenye dunia hii. Na akasema hata nyinyi sio wa dunia hii. Tutajuaje wewe sio wa dunia hii? Mpaka tumuone Yesu aliyezaliwa ndani yako, tuyaone mamlaka ya mbinguni aliyeko ndani yako, mamlaka ya kifalme. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Muulize jirani yako, unapenda habari za kifalme wewe? Yaani siku watu wameelewa siri ya ufalme, nafasi kama hizi zitakuwa zinatosha? Hazitoshi. Watakuwa wanabomoa kila siku na kuongeza mahali. Haleluya. Maana ukielewa mamlaka ya kifalme, haleluya, kuwa mwana wa ufalme inamaanisha nini? Bwana asifiwe. Wote wale wanatembea hovyo hovyo huku na huko kaskazini, wakisikia tangazo kuna sijui mlipuko gani, wanaenda kulipuka huko huko na wanalipuliwa kweli kweli. Wanarudi wamekatika vipande nusu nusu. Mnaanza upya kufukuza mapepo na vitu vingine. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Maana neno linaniambia watu wa Kapernaum waliposikia habari za kwamba Yesu yupo katika nyumba, shughuli zao zilisimama. Maana shughuli za kifalme husimamisha shughuli zingine zile. Haleluya. Usimamisha shughuli zingine zile. Wakakusanyika kwenye jumba lile. Haleluya. Biblia inasema wakawa wamejaa ndani, hakuna mahali pa kukaa. Nje unabaki ukifanya nini? Madirisha hakuingiliki, milangoni hakuingiliki na hakutokeki. Wamewahi, wako ndani, wanasikiliza habari za kifalme.
Yesu anawagaia vipande vipande vya neno vya kifalme. Haleluya. Bwana asifiwe. Hapo hapo ile neema sasa inayokuja na habari za ufalme ikawa imejaa kwenye jumba, na Biblia inaniambia na watu wanne walikuwa wanapita kule nje. Haleluya. Wanapita wakaona mtu mmoja ambaye hajiwezi amelala kwenye kitanda. Swali, aliletwa na nani pale? Aliyemleta ameingia ndani. Haleluya. Mwambie usisubiri mtu. Hata yule aliyekuhubiria ukiona anazubaa, achana naye. Haleluya. Yeye amefanya kazi yake, endelea. Maana huyu mtu huyo amelala, hajiwezi, hawezi tembea, lakini huko nje ya hekalu lile. Marko sura ya 2. Haleluya. Yuko nje mpaka watu wanne ambao wanapita ndio wakamuona amelala nje, hana wa kumsaidia. Haleluya. Haleluya. Wakakamatwa, wakaguswa, wakatamani wafanye jambo ili huyu mtu angalau amfikie mfalme. Haleluya. Biblia inasema wakabeba kile kitanda alicholalia. Haleluya. Wakatamani kuingia, hakuna pa kuingilia, madirisha hakuna. Wakasema liwe liwelo liwalo na liwe, tutamfikisha. Na Mungu akawapa akili, wakapanda kwenye paa. Halo ndugu zangu, habari za ufalme ukizisikia, toboa paa uingie hapo. Nasema toboa paa. Haleluya. Sasa wengine